Nimekuwa mdadisi kwa watu ambao wamezisimulia habari mbalimbali, lakini nilikuwa nasoma historia mbalimbali pia ambazo zimeandikwa kwenye vitabu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo na sehemu zingine pia nimefika kwa sababu ndo nipo Kilwa, na wakati mwingine niliposhindwa basi nilijaribu kuwafuata wale ambao wamesoma historia vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi nilihangaika kutafuta historia na maeneo haya kuyatembelea.
Ndio.
Yeah.
Nani atakuunga mkono? Leo watajie watu namba yako ya simu kabla tujaendelea mbele, ili tuone ni wakina nani ambao watamuunga mkono Tizo.
Ndio, ndio. Ambao wataunga mkono kuanzia hapa sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi, na maana tunapozungumza hadi tunapomaliza kipindi, basi tuone zile SMS zikieleza kwamba mimi nitakuunga mkono, iwe ni fedha, mawazo, kwa sababu Tizo uliwahi tueleza kwamba kuna hili, hebu liweke sawa kwamba project yako uliwaipeleka baadhi ya sehemu wakashindwa kuipokea kwa sababu ilikuwa kama kuna mapungufu yapo.
Ndio.
Labda tuelezee hili lilipoje hili.
Ni kweli mimi niliwahi kufika sehemu fulani,
Yeah.
na nikajaribu kuipeleka hadi audio yangu, nikaomba ikiwezekana nifanye nao kazi au wanisaidie ni shoot ili tuwe tuna share pamoja kwenye swala zima la kutangaza utalii wa Kilwa, kwa sababu na wao ni kazi yao hiyo.
Ndio.
Ndio.
Lakini bahati mbaya ama mzuri sijui niseme, wakaniambia kwamba nyimbo hii kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviweka kwa wao havihusiki. Kwa hiyo hili nikaona wakanishauri labda niwe nivitoe ili mradi nizungumzie masuala ya utalii tu peke yake, nisitaje vile vitu vingine ambavyo Kilwa vipo.
Kwa nini kufanya hivyo sasa?
Kwa mimi hasa nililenga kuizungumzia Kilwa. Kwa hiyo nilizungumzia kwenye nyanja tofauti tofauti, nikianza kwenye masuala ya utalii, lakini pia baadhi ya malighafi ambazo zinapatikana hapa. Kwa hiyo nikaona kama inawezekana bora wangeniambia tushirikiane wote basi tutengeneze kinachohusiana na masuala ya utalii tu. Lakini wakiniambia katoe alafu tuje, manake naona kama itakuwa sasa sio sawa.
Na ulijisikiaje mara baada ya kuambiwa hivyo?
Msanii changamoto anakutana nazo nyingi. Wao, lakini nilishapitia sehemu mbalimbali, studio tofauti tofauti, nikakosa ushirikiano. Kwa hiyo mimi kwangu nimechukulia kama fursa iniongeze spidi kufanya vitu vizuri zaidi. Kama sikupata kwao basi kwengine nitafanikiwa. Kwa hiyo nilichukulia kama changamoto ambayo sasa nadhani igeuze kuwa fursa.
Okay, nani atamuunga mkono Tizo? Hebu tutajie nambari yako ambao watu wanaweza kukupata kwa ushauri au katika fedha, ili kuona unaifanyia kazi hii project, kwa sababu ulisema una mkakati mkubwa wa hii project, kuona sasa vitu hivi vinaonekana kwa njia ya video ili watu walioko mbali pengine nje ya Tanzania wajue Kilwa kuna hiyo nyanga kumbi.
Unchu bini unuku.
Amezishika sana hizi.
Unchu bini unuki.
Hebu tutajie kwanza nambari ya simu yako.
Namba ya simu ni 0782 37 1234.
Itaja taratibu tena.
0782 37 1234.
Tatizo la ufukara linanishusha msanii, linamshusha msanii. Kwa nini uliandika hivi? Ndio hichi ambacho ametuelezea au?
Hapana, hii kwamba naona kwamba nimefanya nyimbo nyingi tofauti tofauti hazisikiki na wala hakuna anayesupporti. Kwa hiyo nikaona hii pamoja nimezungumzia masuala ya asili, lakini nione kwamba nani ataniunga mkono kwenye swala zima la kutangaza utalii Kilwa. Yeah.
Kwa hiyo leo tutegemee watu hapa wakikunga mkono kuona unatangaza. Hebu tupe vionjo mojawapo. Kwanza nataka hii sauti ambayo pia ilitumika umndani, watu waje Kilwa kumenoga.
Ndio.
Hebu ichape hii kavu kavu, tunazima wimbo.
Unapozungumza Tanzania ni lazima uhitaje Kilwa, ndio kitovu cha utalii. Kilwa imeingia katika urithi wa dunia na ndio maana kuna ofisi zetu za maliasili na utalii. Lakini kuna vijana wale wameanzisha ile info inatuongoza vizuri. Nasema nendeni Kilwa kumenoga.
Kipaji unacho bwana.
Unasikia Huyu jamaa ana uwezo wa kucheza na sauti za watu mbalimbali, ndio ni moja kati ya sifa yake.
Acheze na ya kwangu kwanza tuone.
Ya kwako itampa ugumu kidogo mpaka akae nayo kwa sababu umemshtukiza bwana wewe.
Ndio, ndio.
Asante sana Tizo. Ni kwa nini pengine ulimtumia hayati Dr. John Pombe Magufuli katika project hii?
Rais Magufuli atabaki kutajwa tu mpaka Vizazi hivi labda vipotee, lakini kwa watakaohifadhi kumbukumbu bado wataendelea kumtaja. Ni rais ambaye alikuja na spidi ya peke yake, lakini pia nilitokea kumkubali kutokana na vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hiyo Rais Magufuli nimempenda sana na nimeona kwamba hata baadhi ya watu wanaosikiliza hii audio moja kati ya vitu ambavyo wananihoji hivyo, wengine wananisifia na wengine
Wengine wanasema ni kweli Magufuli alikuja kutia sauti au
kabisa, wengine hawaamini kama ni sauti yangu ambayo nimeigizia yeye.
Lakini leo umeipiga live, pengine wamejua sasa kwamba Tizo mnyama ambaye anaweza kacheza na sauti zote hizo.
Yeah.
Pengine sasa video hii ili kukamilika ikaonesha vitu vyote hivi, unahisi inaweza kukosti shilingi ngapi?
Video hii inahitaji hela nyingi kidogo, haipungui kwa haraka haraka haipungui milioni 3. Yaani hapo tunaifanya kifukara, lakini
ili ioneshe vitu vyote hivi ambavyo umevisema.
Ili ionyeshe vitu vyote hivi, kwa sababu tuna Kilwa ni kubwa na tunatakiwa kufika kote, lakini pia tunatakiwa kutembea na watu projekti. Kwa hiyo maana yake gharama lazima inakuwa kubwa.
Lakini kuna wengine wanafanya video za gharama nafuu, lakini hivyo vitu kama unakuwa unavichukua katika sehemu nyingine, vingine picha tunaona kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa hawajafikia baadhi ya sehemu, lakini kuna picha inaonekana kwenye video kuelezea tu uhalisia.
Ndio.
Wewe hilo kwa ile fikiria?
Nimefikiria na nilitaka niseme kwamba milioni 3 ni kwamba kama tutafika wote tukaonesha uhalisia moja kwa moja, na mimi niko pale naonesha, labda niko na wazungu na nini, lakini kama tutatumia njia ya labda waandishi wa habari ama watu ambao wamewahi kufika maeneo hayo, watu wa karibu walioko maeneo hayo wanaweza kupiga picha na kututumia, hii inaweza kupunguza zaidi gharama kutoka milioni 3 ikashuka ikashuka, yani tunaweza tusifike hata kwenye huko milioni kabisa.
Humo ndani mimi naisikia sauti ya Roma. Roma kama namuona hivi, labda hii inatokana na nini?
Kama Waleti ambavyo alisema, ninaweza kutumia sauti ya msanii tofauti tofauti, kwa mfano hao wanamuziki.
Ndio.
Na mimi kabla ya kuanza kuandika nyimbo nilikuwa na tabia ya kufuatisha nyimbo za watu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake
Kule Kongo tunamfananisha na mwanamuziki mmoja aitwa Mbuta Likasu. Yeye anaweza akacheza sauti ya Koffi Olomide tukajua ni Koffi yupo hapa.
yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio hicho anachokifanya Bwana Tizo.
Kwa hiyo nikaona nitumie hii njia kwa sababu Roma wakati mwingine anaimba kama anaongea.
Ndio.
Hii inapelekea watu kumuelewa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaona nikiitunga nyimbo kwa staili hii, nikitumia hizi melody, watu watanielewa zaidi. Na nashukuru Mungu watu wanaelewa. Sina shida ya kuulizwa kitu fulani ulisemaje. Watu wanaelewa moja kwa moja kwenye hii nyimbo kabisa.
Nani atamuunga mkono Tizo? Sisi tumeanza Mashujaa FM kwa kumuunga kwa sababu tumemleta hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania.
Ndio. Tayari zinaingia.
Kwa hiyo sisi tunasema kwa hiyo sisi sasa tunataka hizo ziwe za miamala.
Anaonyesha pale. Ndio.
Wamsapoti Tizo, aitangaze Kilwa.
Tusikize.
Kilwa leo.
Tunataka tusikie hiyo.
Kilwa leo ni kipindi ambacho kinaangazia habari za Kilwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea watu wa Kilwa, ili ni jambo ambalo Tizo anataka watu waijue Kilwa.
Ndio.
Ina hiyo nyanga kumbi. Ubuni.
Unju bini unuki.
Ai, kaka uliishi sana hapa nini?
Naona kuna ndugu yangu anaitwa Mwidini, sijawahi kumuona kwa Sokosongo.
Ndio.
Bwana tu message yake hapa.
Anasemaje?
Na wengine wanapiga hapa, kwa hiyo message inakuwa ngumu kusoma.
Utazisoma baadaye.
Kabisa.
Lakini sisi hapa tunasema nani atamuunga Tizo. Hebu tusikilize kipande hiki kisha alafu tutakuja kupitia message kwa dakika hizi ambazo zimesalia.
Bila yapo japo hapo wenye kambi pwani kuna mchanganyiko juu wazao wa matumbi. Hii ndiyo Tanzania ninayoizungumza, Tanzania ya watu wa kazi. Mnamsikiliza Tizo anavyoipamba Tanzania na Kilwa. Ndiyo maana nikawaambia nendeni Kilwa kumenoga. Sikubahatisha.